Nilikataa hivi hivi kwamba waandishi wa habari wakianza kunizonga linaweza likanitoka neno la lingine. Hawajatufunga miaka 6. Wao Azam hawajatufunga sisi miaka 6. Iko siku unbeaten itapasuka tena, ikipasuka napasuka vibaya sana. Wanachama wao lazima wamepanic, wamepanic sana. Upande mwingine wapinzani wanachochea, hata sisi kwa mgogoro kwa wapinzani na sio wanachama wetu wengine wanachochea. Tuna baadhi ya wachezaji tunawaona kwamba sasa wapumzike.
Wanasema haiwezi kuwa safari kama itashindwa kuwa na misukosuko, haiwezi kuwa safari na kuyumba kwa ngarawa, basi ndiyo kufika kwake. Tuko na Mzee MUCHACHO, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba, mabingwa, lakini pia ni wawakilishi pekee wa mashindano ya Champions League katika ukanda wetu ama katika nyumba yetu hii ya Tanzania. Mzee MUCHACHO, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Wema?
Ah, kwema kabisa.
Naona Ijumaa tulivu kabisa.
Alhamdulillah, tushaswali mwana bwana Mwenyezi Mungu amejaa, tushaomba dua. Kwanza jua lipungue, maana jua lishaanza kuja kwa kasi.
Mzee MUCHACHO, Simba jana wakiwa mawindoni dhidi ya wanalambalamba Azam FC anapoteza goli moja. Kwanza unazungumziaje mchezo? Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo kwa kweli ulikuwa sio mbaya. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mwana mimi mwenyewe nilikuwepo mpirani, umeona bwana. Lakini katika mambo ya kimchezo lazima apatikane mmoja mshindi. Umeona? Na kapatikana Azam mshindi, umeona bwana. Kwangu mimi sijaona kitu kibaya, umeona, kwamba kupoteza kwa mechi ya jana, umeona bwana, angalau wale Azam miaka 6 hatujawafunga. Miaka 6 hatujawafunga. Hawajatufunga miaka 6. Wao Azam hawajatufunga sisi miaka 6. Umeona bwana. Sasa leo wamepata chance, wametufunga goli moja, wache wafurahi. Umeona bwana. Na wao wametoka kwenye misukosuko mingi ya kufukuza kocha, misukosuko ya kufungwa juzi juzi na KMC, umeona, misukosuko mingine ya draw, makocha mwingine yule mwingine wamemfukuza. Sasa kwa ile ya jana kidogo ile pressure zao zimepungua, umeona bwana, viongozi wao wamefurahi, Yusuf Bakhresa akafurahi, wachezaji wote wamefurahi, na kaka yao amekuja kutoka Zanzibar jana, alikuja kama kuangalia hiyo mechi, umeona, amekuja na mguu mzuri, umeona bwana, Mohamed kaja na mguu mzuri, timu imeshinda, umeona, na wale wachezaji wale kumuona Mohamed pale yupo pale uwanjani, umeona, wamejituma, umeona. Mimi nawapa hongera kwamba Azam kwa ushindi wa jana walioshinda bao 1-0. Lakini mimi umeona bwana, upande mmoja mimi nalani sana, umeona bwana, mashabiki wetu na wapenzi wetu wa Simba Sports, sisi chama chetu kunasema ni nguvu moja, umeona bwana. Sasa leo matokeo ya jana yalipotokea zea vibaya vile, umeona bwana, wanachama wao lazima wamepanic, umeona, wamepanic sana, umeona bwana. Wengine walikuwa wakisema maneno jana si mazuri, umeona, wengine wakimsema kocha, wamesahau yote yale aliyofanya Mgunda mpaka tukaingia kwenye robo finali kwenye timu ya kombe la Afrika, yote wamesahau. Umeona mechi ngapi tumecheza bila kufungwa, tumefungwa jana. Umeona, nimewasikia jana kwa makini, mimi nilikuwepo mpirani, umeona bwana, baada ya dakika 10 hazijakwisha za mpira mimi niliondoka. Umeona bwana, nilikataa hivi hivi kwamba waandishi wa habari wakianza kunizonga linaweza likanitoka neno la lingine, na mimi mtu mzima neno sio zuri, na mimi mara kwa mara interview zangu watu wote wanafurahi kuziona, kwa sababu mimi nazungumza kitu ni ukweli kabisa kabisa. Umeona vilabu hivi viwili Simba na Yanga, umeona wewe ufanye mazuri tu kila siku, lakini siku bahati mbaya kunguru kwa kunyia, umeona bwana, basi lo salala itakuwa ni matatizo. Umeona bwana, moja kwa moja.
Hivi kwa nini Mzee MUCHACHO kumekuwa kama utamaduni wa Simba ama Yanga kufungwa kwa wanaamini kama ni sehemu ya kukosea, yani waamini kwamba kufungwa ni sehemu ya mchezo? Unahisi ni kwa nini?
Hawa washazoea tabia hizi. Hizi tabia wameshazoea, ni itikadi kwao. Umeona bwana, kwamba timu ikianza kufanya vibaya wanaleta mazungumzo kila aina. Umeona bwana, na wapinzani wanachochea.
Upande mwingine wapinzani wanachochea, hata sisi kwa mgogoro kwa wapinzani na sio wanachama wetu wengine wanachochea, wanafurahi. Kama jana wale unbeaten juzi wamesimama wakapiga makofi mara 44, na sisi jana tulisimama uwanjani kuwapiga makofi kwa dakika 20 kwa muda miaka 24 hawajaingia kwenye mashindano ya robo finali katika mashindano ya Afrika. Hii yote inakuja katika mambo ya kutaniana, umeona bwana, ndio mambo kitu cha mpira kinataka kama hivi. Mwaba mnakuwa na upinzani, mnataniana, mpira bwana, hakuna hamna uhasama kwenye mpira bwana. Mwana dakika 90 zile wachezaji wanapocheza pale, akitoka pale wanakutana kwenye maklabu, wanakutana kidimbwi, umeona bwana. Sasa leo mpira hauna mwaka ugomvi ama kutufanya vita nini, hamna. Dakika 90 zikisha udugu uko pale pale, unarudi pale pale udugu kati ya Simba na Yanga.
Mzee MUCHACHO, unaamini Simba hawana wachezaji wa kuchezea klabu ya Simba waliokuwepo, kwa maana ya usajili uliofanyika kuna wachezaji hawakudeserve kuwepo Simba, unaamini kauli hiyo?
Hapana, mwana bwana, baadhi mwana bwana, kocha mwenyewe ndio anaelewa na viongozi ndio waliosajili wachezaji wanajua, na bado ligi ndio mwanzo, mechi ya 7 hivi. Mwana bwana, na sisi tusharuhusiwa wachezaji watano kusajili kwenda kombe la Afrika na tuna dirisha dogo lingine. Umeona sasa pale viongozi mwa watakaa wa Simba na Babla, umeona bwana, waona kocha Mgunda mwana na Matola wataamua sasa katika pale mchezaji gani na mchezaji gani wamwache. Swala hili mimi siwezi kulizungumza, umeona bwana, swala hili sana atazua, anaweza kuzungumza msemaji wa Simba, umeona bwana. Mimi siwezi kuzungumza masuala haya kuingilia dipu ya klabu, umeona bwana, lakini wenyewe viongozi wanajua, umeona bwana, nani pengo liko wapi, pengo liko wapi, tumtafute nani, tumkave nani. Maana kila mtu dirisha dogo ataongeza wachezaji. Yanga pepe kuna baadhi ya wachezaji pepe naye ataongeza pepe. Kuna wachezaji washaona mapungufu yao, hawawezi kuendelea na timu yao. Na sisi pepe Simba tuna baadhi ya wachezaji tunawaona kwamba sasa wapumzike. Mwana bwana, siwezi memkutaja viongozi, kutaja wachezaji. Mwana bwana, kocha mwenyewe anajua na benchi la ufundi wenyewe wanajua, watajua wao wenyewe.
Mzee MUCHACHO, unahisi hii pressure ya Simba kuleta makelele ni kwa sababu tayari washaona gap la alama 3 dhidi ya mtani, itakuwa ni ngumu kumshusha?
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu kabisa. Nimekwambia ligi ndio mwanzo, mechi 7. Umeona bwana? Ni sisi wenyewe tutajipanga. Umeona, tuna mechi ijayo tunacheza tena Jumapili hapa. Umeona bwana? Na mtani yeye pia aendelee na wimbi lake la kwa unbeaten, lakini nakwambieni iko siku unbeaten itapasuka tena, ikipasuka inapasuka vibaya sana. Umeona bwana? Watafungwa tu mechi 2, mechi 3, lakini wanachama wa Yanga na wao wastahimilivu, wasisahau zile unbeaten za ule kocha. Umeona bwana, mara 44. Mimi nakwambia kwanza sasa hivi nafikiri kwenye ligi hawatacheza kwa sababu sijui
Wanacheza kesho dhidi ya Geita Gold.
ndio mechi yao, nafikiri wanacheza kesho ni ya mwisho. Umeona bwana, na unaweza kesho wewe wakashinda kawa unbeaten ya 45. Umeona bwana, baadaye ndio wanakwenda kupambana na Waarabu weupe. Sasa Waarabu weupe tuangalie hapo tarehe 2 itakuwaje.
Sawa. Kwa hiyo unaamini Yanga bado hawezi kuwa bingwa, kwa hiyo wana Simba wanapaswa kutulia kwa sababu ligi ni bado nyeupe, ndio kwanza mechi ya 7.
Kabisa huwezi kutosamia na unapofikiria Yanga kukaa kileleni kwa pointi 3 ndio mabingwa hao, ndio watatangaza mabingwa hao. Haiwezekani. Kwanza akianza kupata wachezaji kuumia umia kati ya wachezaji tulionao sasa, sisi sasa hivi umeona bwana, sasa ndio Yanga wataanza kupoteza.
Kwa ina maana Simba moja sababu kuichangia kufungwa ni majeruhi ya wachezaji wakina Nani Kanuti, akina Shomari Kapombe na Mwenda.
Kwa sababu mmesikia bwana, kuna baadhi ya wachezaji jana, umeona bwana, wengi wa wachezaji wameumia, umeona bwana, wachezaji sasa jana mashabiki hawaelewi, umeona bwana, klabu kama Liverpool umeona wanatangaza mapema, bwana, tuna wachezaji kama fulani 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 hataweza kucheza mechi mpaka Januari. Sasa Simba nao inatakiwa na wao mwalimu atangaze kwa Kuwatoa wanachama, kuambia wanachama, kuwatoa hofu wanachama, jamani, tuna wachezaji fulani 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 na fulani ni wagonjwa, hawatacheza mechi nyingi kama 3, 4, 5. Umeona, wanachama wapate kujua. Umeona, hiko kitu kingine maana ni kitu ni kizuri sana kama watakuwa wanawatangazia wachezaji wagonjwa. Kama jana wanamwambia kocha apige kelele, waingize Sako, waingize, wanaingiza wachezaji, lakini hujui wale wachezaji. Umeona bwana, ni wazima ama wanakwenda tena kujitonesha madonda mengine. Umeona, ndio maana leo ikaekwa nini, wakaitwa wamewekewa bima wachezaji.
Bima ile Mo Insurance, bima ya wachezaji wa SIMBA.
Kitu kizuri sana hiko, kitu kizuri sana kwamba wajua kwamba wachezaji, umeona bwana, Mo na wathamini na klabu na wathamini. Sasa wao kwa nini, umeona bwana, wasijitume? Umeona bwana, kama wachezaji wengine wanakuwa hawapangwi, wakipata nafasi wachezaji wale wa first division, wa first nini, wa 11 wanacheza, umeona, wakiwa wanapewa nafasi wao, kwa nini wasionyeshe juhudi zao? Kama jana yule mmoja mchezaji wetu magoli mawili yale yote kakosa.
Habibu Kiombo.
Umeona bwana, unajua mimi msangie majina sio wahifadhi sana, wachezaji wahifadhi wale walikuwa na majina yao mnajua jua. Maana wengine tena sio, mnaweza kulikosea hata jina ukataja sijui nini, umeona bwana. Hii ndio kitu lazima kijulikane. Lakini mimi nawatuliza wanachama wangu wa SIMBA na wapenzi wa SIMBA, umeona, wasitake kusema maneno kwenye media ovyo ovyo na kuwapa wapinzani sauti. Leo kote napotembea mimi maneno ni hayo hayo.